Mwana Hasbillion, baada ya maneno kuibuka mitandaoni kwa kiasi kikubwa, watu wakiwa wanamshambulia mwanaume na kiongozi wa nchi ambayo ilitangazwa siku kadhaa zilizopita baada ya kuvuja kwa video za wanawake 400 aliyotembea nao na kurekodi. Hatuzungumzii video ambazo huenda alitembea na wanawake wengine ambao hakuwa rekodi. Ninazungumzia wale wanawake tu ambao alitembea nao na baadaye akawa amewarekodi kufikia video 400 zilizofanikiwa kuweza kuvuja baada ya watu kuweza kumshambulia kwa maneno mengi, wengine wakiwa wanamtuhumu kama sehemu ya wanaume ambao hawana maadili. Ameibuka mwanamke kutokea South Africa, namzungumzia Zari the Boss Lady, na kuleta utofauti kidogo na kile ambacho watu wengine walikuwa wanakifikiria kuhusiana na huyo mwanaume. Zari kwa upande wake yeye anasema ya kwamba mnawezaje kumlaumu mwanaume mmoja kwa kutembea na wanawake 400 wakati huenda hata wanaume zenu wanatembea na wanawake wengine, tena huenda ni zaidi ya hao 400, isipokuwa tu wao huwa hawarekodi na video zao hazijawahi kuvuja. Lakini pia Zari anaenda mbali zaidi na kutaja ya kwamba mnazungumziaje suala la wanawake 400 kutembea na mwanaume mmoja? Hamuoni kama kuna wanawake wengi ambao wao sio waaminifu kwa ndoa zao? Mnamlaumu mwanaume mmoja? Hapa tunamzungumzia mwanaume mmoja na wanawake 400. Yaani wanawake 400 sio waaminifu kwa ndoa zao na kwa waume zao, lakini mwanamume mmoja tu ndo ambaye ametembea na wanawake hao. Kwa hiyo Zari anajaribu kuileta logic ya tofauti na ile ambayo sisi tulikuwa tumeiona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zari alichoamua ukiandika, ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Naomba nitakisoma kama kilivyo, halafu sisi wote pamoja tutaweza pia kuitafasiri na kuirudisha kwenye lugha zetu. Kuna wale ambao wanasikiliza hii kwa lugha ya Kiswahili lakini wana uwezo wa kuitafasiri kwa lugha ya Kifaransa. Kuna wale ambao wanaisikiliza kwa lugha ya Kiswahili wanaweza kuitafasiri kwa lugha ya Kijerumani, na kuna wale ambao wanasikiliza kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, so wana uwezo wa kufanya pia na wao tafasiri zao kwa lugha hizo. Na mwingine anasikiliza kwa lugha ya Kiswahili lakini anaweza akamtafasiria mwenzake kwa lugha ya kilugha cha kwao wao. Sasa Zari yeye aliandika hivi, kitu ambacho ningetamani pia wana Hasbido na wao waweze kukisoma kupitia hii video pia ambayo mnaitazama. Amesema hivi: the only difference between your man and mine and the Equatorial Guinea guy is that ours have not caught and don't record themselves. But this, akawa ametukana kidogo wanaume akawaita chimpanzee, are all the same, akimaanisha kwamba utofauti pekee ambao wanaume wenu na mwanaume wangu wanao na huyu mwanaume kutokea Equatorial Guinea ni kwamba wao hawajawahi kufanikiwa kuweza kuwashika wanaume zao, lakini pia kwa sababu wao huwa hawarekodi video ambazo wanazipandisha kwenye mitandao ya kijamii. Zari anasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba wanaume wote ni chimpanzee. Ameenda kidogo mbali hapo kutuita chimpanzee. Da bana, sasa mimi nafanyaje zaidi ya kusoma kama ambavyo ameandika? So Zari yeye anasema kwamba utofauti tu ni kwa sababu wanaume wenu na mwanaume wangu mimi hatujafanikiwa kuwakamata, lakini pia hatujafanikiwa kuona wakiwa na rekodi, yani wao huwa hawarekodi, lakini ukweli ni kwamba wanaume wote ni chimpanzee, wako sawa, yani wote wanafanya yale ambayo ameyafanya mwanaume huyu kutokea Equatorial Guinea. Huyo ni Zari ambaye ameweza kuandika hivyo na akaamua kuweza kuishare hiyo story kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram. Sasa baada ya yeye kuweza kuandika hivyo, kulikuwa na maoni ya watu wengi, na kama mnavyofahamu kila mmoja huwa na mtazamo wake binafsi juu ya kile ambacho kinakuwa kimezungumzwa. Na of course mimi pia baada ya kuweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram, ikanibidi niweze pia kuzipitia zile comment za wadau ambao walijitokeza na kuweza kutoa maoni yao kutokana na kauli ambayo Zari alikuwa ameitoa. Hapa Mimi naomba niwapitishe kwenye maoni machache tu ya watu kati ya 1200 ambao wameandika maoni yao. Sisi tunaweza kupita kwenye maoni yasiyozidi 10 uweze kuona pia mitazamo ya watu baada ya Zari kuweza kutoa kauli hiyo. Kwa upande wao mitazamo yao ilikuwaje? Wao walikuwa wanazungumziaje jambo hilo? Komenti 99% zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nitakuwa ninasoma kama ilivyoandikwa, halafu mimi na wewe tunashirikiana kuirudisha kwenye lugha ya Kiswahili, halafu wewe na wenzako mtashirikiana kuirudisha kwenye lugha ambayo nyie mnaitumia kwenye taifa ambalo unaipokea story hii. Kwa lugha ya Kiingereza, nikianza comment ya mrembo Nesi underscore Vorator ameandika, I didn't even read the caption. It is the first card for me. Look how beautiful she is with the braids. Find braids and natural hair brings the true meaning of the beauty of Zari. Wings tends to hide her beauty somehow. I mean, you look so astonishing. 10 over 10 minus nothing. I can now read the caption. Kwa upande wake yeye bana, hii haikuhusiana na kile alichoweza kukiongea Zari. Alikuwa anazungumzia ubora, uzuri wa umbo la mrembo Zarina Hassani, Zari the Boss. Na Zari pia kama unavyojua tabia za wanawake wote duniani kote, 99.9% anapopata nafasi ya kusifiwa huwa anaitumia balabala. Zari akaamua kuipini hii kwenye akaunti yake kuonesha ni kwa namna gani pia ameridhishwa na kusifiwa na mrembo mwenzie huyu anayeitwa official nono, anaitwa Nice underscore Volator. Nami nimeisoma tu kama ambavyo aliweza kuipeleka. Lakini kuna mrembo anaitwa Yank. Huyu yeye amepinga kile ambacho Zari alikuwa amekiongea. Yeye ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: My money aren't on this table because I know who I am with, and the transparency in our relationship is unimaginable because we love each other. By the way. Pazito Yanki anampinga Zari, anasema ya kwamba mwanaume wangu hayupo kwenye orodha ya hao chipanze uliowaita wanaume wote ni machipanze, kwa sababu mwanaume wangu huwa ni mwazi kwenye mahusiano yetu, hatujawahi kuwa na mambo ya kijinga kama hayo unayoyazungumza Zari. Pazito, eh? Anakuambia kwamba sisi tunapendana vizuri tu, kwa hiyo mwanaume wangu hayupo kama huyo mwanaume alotembea na wanawake 400. Kumekuwa na maneno mengi sana, lakini pia komenti ya tatu nilikuwa nimewasomea komenti ya pili ni komenti kutoka kwa Hawa Smooth Operator. Wanasema hivi: what about women in this video? Vipi kuhusiana na wanawake ndani ya hii video? Sasa hii ya vipi kuhusiana na wanawake ndani ya hii video ni episode ya pili ya video ambayo inafuata baada ya hii ya kwanza, ambayo Zari alikuwa anazungumzia tabia za wanaume na wote akatuswaga kwenye kundi moja. Na by the way akasema tatizo tu ambalo hatulifahamu ama watu hawalifahamu ni kwa sababu wanaume wengine hatujajirekodi, na wale ambao huenda tumejirekodi video zetu bado hazijavuja. Tukutane kwenye video namba 2. Mwana
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,